Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga pamoja na Simba katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Ndio kitu pekee ambacho nimeweza kukusogezea kwa muda huu uweze kujua ni timu gani ambayo kwa sasa inasimama katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Kumbuka kwamba hii ni ligi kuu ya soka ya Tanzania, ikiwa ni mwendelezo kwa siku hii ya leo ambapo umeweza kushuhudia kwa siku hii ya leo umeweza kushuhudia mtanange mkubwa kabisa ambapo Simba Sport Club alikuwa akimenyana dhidi ya Coastal Union kutoka pale Tanga. Ukiweza kushuhudia msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, mimi nimekusogezea kuweza kujua chama lako liko nafasi ya ngapi. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa no subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, asante na karibu. E bana, mchezo ambao leo ulikuwa mkubwa zaidi ni mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Coastal Union. Mabao yakiweza kumalizika mchezo huo, mabao ni 2-2, ambapo Simba Sport Club ameweza kulazimishwa kucheza kutoa sare katika mchezo huo mkubwa kabisa, ambapo msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara unasomeka hivi mpaka sasa, wakati Simba akiwa yupo katika nafasi yake ile ile. Nafasi ya 16 yuko Pamba akiwa na alama 4, nafasi ya 15 Ken Gold akiwa na alama 4, nafasi ya 14 Kagera Sugar akiwa na alama 4, nafasi ya 13 yupo Coastal Union akiwa na alama 5, nafasi ya 12 Namungo akiwa na alama 6, nafasi ya 11 Tanzania Prison akiwa na alama 7, nafasi ya 10 JKT Tanzania akiwa na alama 7, nafasi ya 9 Tabora United akiwa na alama 8, nafasi ya 8 KMC akiwa na alama 8, nafasi ya 7 Mashujaa akiwa na alama 9, nafasi ya 6 unakutana Dodoma Jiji akiwa na alama 9, nafasi ya 5 yuko Azam FC akiwa na michezo 7, ameshinda michezo mitatu, akidraw michezo mitatu na kupoteza mmoja, akiwa na jumla ya alama 12. Nafasi ya 4 Young Africans akiwa na michezo minne amecheza akiwa na alama 12, akiwa ameshinda michezo yote minne. Lakini kwa upande wa Fountain Gate wana michezo 7 wakiwa wameshinda michezo minne na kudraw mmoja, wamepoteza michezo miwili wakiwa na alama 13. Lakini kwa upande wa Simba Sport Club nafasi ya pili michezo mitano akiwa amecheza michezo minne akidraw mchezo mmoja hajapoteza, akiwa na aggregate ya mabao 10, amepoteza kwa mabao mawili. Ukiweza kushuhudia akiwa na alama 13. Lakini nafasi ya kwanza Singida Black Star akiwa na alama 6, akiwa na alama 16, akiwa tayari amecheza michezo 6, akiwa ameshinda michezo mitano, kadraw mmoja, hajapoteza mchezo hata mmoja mpaka hivi sasa ambapo tunapokwenda kuzungumza msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, ambapo msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara unaendelea kama ifuatavyo, na tayari michezo hiyo imeshaweza kuchezwa. Kinachosubiriwa sasa ni dabi ya Kariakoo itakayokwenda kuwakutanisha miamba hao tarehe 19. Ligi kuu ya soka Tanzania Bara itasimama kuweza kupisha kufuzu AFCON kwa upande wa Tanzania, ambapo watacheza michezo yake miwili, ambapo watakwenda kushuhudia dabi hiyo kubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati itakapokwenda kupigwa tarehe 19 katika mchezo huo. Huu ni msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara ambao nimekuletea leo. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comments, niandikie wewe umeuonaje, chama lako unalipa nafasi gani mpaka mwisho wa msimu wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Bila kusahau usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Winner.